Habari za leo wapenzi watazamaji, jina langu ni JeneraliJunior na hii ni episode nyingine ya Jenerali Online, idara ya vitabu. Leo hii tunarekodi hapa katikati ya mji wa Dar es Salaam tukiongea na wauza vitabu wa barabarani.
Kwa majina naitwa Michael Mtundu, ni mzaliwa wa Dodoma.
Ndio.
Nimesoma mpaka nimesha form 3. Kwa hii tasnia ya wafanyabiashara vitabu nimeanza toka mwaka 2005 hapa hapa Moji Ajipo Motel.
Ndio.
Kwa biashara vitabu tunauza ambavyo ni vipya pamoja na used.
Sawa, naona mna vitabu vya aina tofauti hapa na vitabu vyenu vina range hapa na kule. Huku sana sana naona kuna vitabu vya hadithi, vitabu vya naona vya Biblia hapa, vya dini.
Dini.
Kule naona zaidi vitabu vya wanazuoni, vya sheria na mambo mengine ambayo ni ya masomo zaidi. Sasa nilikuwa nataka hivi vitabu mnavipata wapi au mnavinunua wapi?
Hivi vitabu kuna sehemu nyingi sana ambazo tunapata. Kuna used, kuna vipya.
Ndio.
Kwa hiyo tuko mchanganyiko.
Ndio.
Ila kwa sababu tuko sehemu ambayo tu ya open, sio ya kusema tunalipia labda frame kodi, hapana.
Ndio.
Kwa hiyo mchanganyiko wa vitabu vyetu ni aina mbalimbali.
Ndio.
Kwa mfano kama unavyoona kuna novel, kuna Biblia. Yaani tuna vitabu almost vyote kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo, sheria, yaani tumejumuisha vitabu vyote kwa jumla.
Ndio. Kwa hiyo hiyo inawapa advantage ya wateja wanakuwa sio wa aina moja. Sasa ni wateja pamoja inawapa advantage, ni wateja gani ambao mnaona sana sana wanakuja kununua vitabu vyenu?
Yaani wateja tunao mbalimbali, lakini sana sana wateja ambao tunakuwa nao ni wanafunzi, hususan wa shule za msingi, sekondari na vyuo, na watu wa moja moja ambao wanapenda kujisomea tu, kwa mfano novel hizi unavyoona, Biblia.
Ndio. Sawa. Kwa nataka kuomba kama unaweza kutupa kitabu kimoja ambacho unaweza ukatusimulia hadithi yake au ukasimulia kitu ambacho umejifunza kutokana na hicho kitabu.
Kuna vitabu vingi ambavyo naweza kusema labda vya hadithi, vya ujasiriamali, labda kwa sana sana siwezi nikazungumzia kitabu kimoja kwa sababu nimesoma tofauti tofauti, kwa sababu nakaa na vitabu.
Ndio.
Kuna vya hadithi, vya ujasiriamali.
Kama tu anataka kusoma kitabu kipya cha hadithi ambacho ungeweza kumrecommend akichukue na akinunue na aende nyumbani kukisoma.
Kwa mfano kuna kitabu kama hiki. Hiki na Olela Olela, Safari Saba za Sinbad Baharia.
Saba za Sinbad. Ndio, hii classic sana, yeah.
Kwa ni vitabu ambavyo ni vizuri, vina hadithi za zamani.
Ndio.
Yaani kwa mtu ambaye anapenda kusoma hadithi, ni vitabu vizuri sana.
Sawa, hapa umeshika kitabu cha Safari Saba za Sinbad Baharia. Hichi kwa vijana wadogo ambao wanapenda sana kuangalia kwenye TV, ni classic sana hii. Kwa hiyo unaweza kutuambia kidogo kuhusu hichi kitabu?
Hiki kitabu kina mafundisho mengi sana.
Ndio.
Kisoma hiki kitabu kina hadithi nyingi sana za kutisha na za kuvutia zaidi.
Ndio.
Kwa mtu ambaye anapenda hadithi sana sana za Kiswahili, ni kitabu kizuri sana, kinajenga.
Okay.
Kuna aina ya utafutaji, kuna aina watu walivyokuwa wanaishi, watu wa zamani. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana. Viko vingi, kwa mfano hiki, huyu ni Mtanzania ambaye anakiandika.
Curious Thinking.
Curious Thinking.
David Mpangile.
David Mpangile.
Ndio. Na hichi unakizungumziaje hichi kitabu?
Anacho, yani ni inspiration ambacho kwa vijana wa sasa jinsi ya
Okay. Ndio. Hiyo wanaita self-help book, cha kukumotivate kidogo jinsi ya kuwa bora zaidi, kujiboresha zaidi uwezo wako.
kwenye maisha kuiboresha zaidi.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo ni kizuri, tunakiuza kweli.
Sawa sawa. Okay.
Kwa wasomaji wapo ambao wanakuja kukinunua na kiuliza kabisa. Kwa hiyo ni kitabu kizuri kwa vijana.
Sawa. Na nimepata kusikia kwamba mna kikundi chenu mmekiunda. Hichi kikundi kinaitwaje? Na labda utupe historia yake kidogo.
Hiki kikundi ni kikundi cha uza vitabu used Dar es Salaam.
Ndio, ndio jina lake.
Yaani ndio jina lake.
Ndio. Na mmekiunda lini?
Hiki kikundi tumekianza toka 2007 na mlezi wetu wa kikundi alikuwa ni Mheshimiwa Alison Mwakyembe.
Okay.
Kipindi kwa Wizara ya Uchukuzi hapa ndo alitupambania, kwa sababu kipindi kile sita walikuwa wanasumbua sumbua.
Ndio. Na
Kwa hiyo akatuunganisha tukawa pamoja, na kikundi ambacho kinajulikana. Kwa hiyo tukianzisha toka mwaka 2007.
tokea 2007.
Toka 2007, na
Na ni manufaa gani ambayo umeona tokea 2007
manufaa yapo kwa sababu mwanzo tulikuwa tunasumbuliwa kwa mfano na jiji.
kuwa na hicho kikundi? Ndio.
Wanakuja wanaweza akachukua vitabu vyote.
Kuondoka navyo, baadaye tunafuatilia, tunaenda kulipa faini, tunarudi navyo.
Ndio.
Lakini toka kipindi kile tumekisajili hatuna buguza nyingine yoyote ya kusema kwamba mtu aje akamate vitabu.
Ndio. Siku hizi tuko kwenye karne ya teknolojia. Watu wanaweza wakapata maarifa kwenye maarifa, habari na hata vitabu ku download kwenye mtandao. Nyie je, mmeona mporomoko wa mauzo yenu ya vitabu tokea sasa hivi kuliko enzi za nyuma, au kwa sababu vitabu vyenu ni used kidogo, bei nafuu, ni hamjaona mporomoko mkubwa sana?
Mporomoko upo, lakini sio sana, kwa sababu mtu ambaye ana hard copy kama hii ni tofauti ambayo mtu ataenda kusoma kwenye soft copy.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambao kwamba mtu ambaye tayari ana hard copy, kwa mfano wanafunzi, anaweza akakipata labda kile anachokihitaji ile nani kwa muda ule, lakini baadaye lazima atatakiwa awe na hard copy yake.
Yeah. Ndio.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mporomoko upo, lakini sio sana.
Na kuna raha fulani ambayo hata mimi mwenyewe naiona na naipenda, na urahisi fulani ambao ninaupata nikiwa nimeshika hard copy kama unavyosema ya kitabu, na urahisi wa kufuatilia story kuliko kusoma kwenye simu au kwenye tablet au kwenye Kindle. Kwa hiyo hiyo nakubaliana na wewe.
Unapokutana na wauzaji ndivyo unavyoweza kuongea na mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye biashara huwa kuna jambo moja ambalo linasimama moja kwa moja.
Ndio.
Kwa mfano kwenye biashara ya vitabu kuna kitu ambacho ni cha kawaida kwa wateja wote.
Ndio.
Biashara yetu ya vitabu kuna kitu tunaita window shopping.
Ndio.
Window shopping maana yake ni unaweza ukaja ukaangalia chochote unachokitaka, ukaperuzi, ukafanya chochote, hata kama ndicho unachokihitaji, lakini ukawa haupo sawa leo, sio vibaya, kwa sababu pia kwenye window shopping kunatusaidia vitu vingi.
Ndio. Ukivutiwa na kitu. Yeah. Ndio.
Wewe unaweza ukaja leo ukaangalia ukaondoka bila kununua, lakini ukakutana na mwingine huko ambaye anahitaji kununua kitabu hicho, ukampa maelekezo, na yule naye akakutana na mwingine akampa maelekezo.
Ndio, ndio. Akamwambia ndio.
Kwenye biashara ya vitabu sio lazima kila mmoja kwa wakati afike, sijui kama unanielewa.
Ndio. Nimekuelewa, nakupata kabisa.
Lakini pia kwenye biashara hii ya vitabu kuna kitu kinafanyika, yani kwenye kununua na kuuza.
Ndio.
Kuna mwingine anakuwa ni mnunuzi mzuri, alafu baadaye anavyo vya kwake vingi, unaenda unanunua. Ukiangalia kama hivi vitabu, kuna vingine lugha tu sasa sisi wenyewe hatuzijui hizi. Kwa mfano hichi ni kinini, Kiswedish.
Ndio. Anaenda kipi cha Kiswahili?
Hizi zote lugha hii unaiona ni Finland.
Hii. Okay.
Kwa hichi Finland ni mtu ambaye tayari alikuwa yeye ni Finland.
Ambaye aliwagaia.
Alikuwa sio ametugawia, tumenunua.
Ndio. Mmenunua kwake, okay?
Umenielewa? Sasa unaponunua jumla, maana yake habari ya kujua hii ni lugha gani kwa wakati gani, wewe unapanga.
Ndio.
Ndio maana nikasema kuna kitu kinaitwa window shopping.
Ndio.
Yaani anakuja Mswedish akiona, Mfinland akiona, Mjerumani akiona, Mtaliano.
Anafurahia, ndio.
Hapa kuna vitabu vya lugha nyingi. Hichi ni Finland, hichi ni Kifaransa.
Okay. Unapata?
Ndio maana kuna lugha nyingine sisi hatuzijui kabisa, lakini tunalazimika kununua.
Ndio.
Kila ubao unaweza kuta kuna Biblia 5 6.
Kwa Biblia, ndio, ndio.
Sababu gani zinawekwa Biblia nyingi? Yaani wanunuzi au wauzaji wana uhakika kwa kila siku iendayo kwa Mungu, tuna uhakika wa kuuza Biblia 2 mpaka 3 kwa siku.
Ndio.
Kwanza Watanzania tuna tabia moja ambayo sio nzuri sana, nitumie neno hilo, sababu vitabu vyote vinavyopangwa huko chini au humo mitaani, robo tatu wanunuzi ni wazungu.
Ndio.
Kwa nini wazungu? Wazungu wakiona kitu bila kujua kimetoka wapi, kwa sababu kimemvutia ananunua.
Hii inakuwaje?
Yaani kwa mfano vitabu vya lugha za ajabu ajabu, mtu aweze kutoa hela yake kwenda kununua lugha asiyojua.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi kwa sababu unanunua kwa jumla na wateja wako hawajulikani, unaweka tu.
Mko wangapi kwenye kikundi chenu cha second hand bookstores?
Kwenye kikundi hichi tuna watu wengi.
Ndio.
Nafikiri tunazidi 200.
Mnazidi 200?
Tunazidi 200. Sema baada ya hii kidogo utawala wewe mheshimiwa kidogo kutupendelea sisi watu wa mitaani, ile nguvu ya umoja wetu kidogo ilipungua, kwa sababu kipindi cha nyuma wakati bado tunakimbizwa kimbizwa, ule umoja wetu ulikuwa wa kuwa na umoja, kwa sababu kulikuwa na vitu ambavyo tulikuwa tunafanya.
Ndio. Kulikuwa kuna umuhimu zaidi wa kuwa pamoja, ndio. Sasa hivi watu kidogo wameona,
Baada ya kuwa tuko sasa, kila mmoja anaweza kusimama akafanya anachokusudia kwa wakati wake.
ndio.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ile mikutano na kukutana kutana kama mwanzo kumepungua.
Nimekuelewa, ndio. Wapenzi watazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hichi cha Jenerali Online, idara ya vitabu.
Asanteni sana kuungana nasi. Kama umependa kipindi hichi, naomba ulike, subscribe, acha comment na share na wenzako ili tuendelee huu mjadala wa vitabu na jinsi ya kuongeza. Kama ulivyosikia hapa, kuna kiwango fulani ambacho Watanzania hatusomi vitabu sana, kwa hiyo kuongeza hicho kiwango juu kidogo. Asanteni sana.
With them body pluck and grit your teeth. If you shy, I show you how to go and pitch your peeves. Cause this life is AB, you blind, I make you see.